Leo lilotuleta hapa, dhumuni kubwa ni kuzindua tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Razia Sultan. Najua wengi najua kwamba kuna tamthilia ambayo inaendelea ambayo inakaribia kufikia ukingoni ya Waaris, lakini kuanzia tarehe 19 baada ya Waaris kuisha, bado tunaendelea kuleta burudani na tamthilia ambayo ni ya story ya kipekee ambayo ni Razia Sultan, ambayo itakuwa inaruka muda ule ule wa Waaris kuanzia saa 3 kamili usiku, ambao kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini si hayo tu, tumekuwa na kawaida yetu ya kuleta hizi dubbing series au tamthilia ambazo zinafanyiwa dubbing kwa Kiswahili, na tutaendelea kuwapa burudani wateja wetu kama kawaida. Na unachotakiwa kufanya hivi sasa ni kwamba unalipia tu kifurushi chochote kuweza kuitazama tamthilia hii. Tunawakumbusha wale wateja wetu ambao waweze kulipia vifurushi vyao vya mwezi, lakini wale ambao hawajajiunga na hii familia ya StarTimes, mwezi huu wa pili tunakwambia mapenzi kama yote kwa wateja wetu wa StarTimes. Nitamkaribisha mkurugenzi wa Pilipili Entertainment, ambapo series hizi au tamthilia hizi ambazo huwa yeye ndo mwandaaji wa kila kitu na event hii kwa ujumla yeye ndo ameorganize kila kitu, tukishirikiana naye kwa ajili ya kuelezea zaidi kuhusiana na tamthilia hii. Karibu bwana.
Good evening. This is a wonderful evening today. My name is Nilesh Bhatt. I would be speaking in English, not in Swahili today, but I hope English-speaking people would be able to understand. It's a wonderful evening today. It has been overwhelming right now. We are so happy to see yet another feather in the cap of StarTimes. We started with Waaris, now we are bringing Razia Sultan. And Razia Sultan, if I will tell you, is a story of only Mughal emperor, only Muslim ruler in India in 12th century. So this is the real history of a girl called as Razia Sultan, who was born in 12th century in India, and she was the ruler of New Delhi, which is now New Delhi. She was the ruler there. And what I can say is that I have with me my whole team of Razia Sultan, who has been dubbing. I would like to invite them here. Please come one by one, so you would see that these people are the team of Razia Sultan.